Mgodi unashirikiana na jamii kupitia mfumo wa utekelezaji wa miradi katika jamii, na kisheria huu mfumo umewekwa kupitia sheria ya madini kifungu 105 ambacho kinaweka utaratibu wa mgodi kushirikiana na jamii kupitia miradi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa utaratibu tulioweka hapa ni kwamba katika kila wakia moja, wakia ni ounce, kipimo cha dhahabu. Katika kila wakia moja mgodi unatoa $6 katika uzalishaji. Kwa hiyo katika uzalishaji wetu wa mwaka, dhahabu itakayozalishwa tunaangalia tumepata kiasi gani, kila wakia moja tunalipa $6. Kwa hiyo kwa takribani katika mgodi wetu hapa kwa mwaka tunatoa takribani dola 1,800,000 ambazo hizo zinaenda kwenye utekelezaji wa miradi ya kijamii. Kuna sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, lakini pia kujikwamua kiuchumi kwa jamii inayozunguka mgodi. Katika eneo letu la Nyamongo tuna vijiji 11 ambavyo vinazunguka mgodi, na hivyo vijiji vinapatikana katika kata 5. Kwa hiyo tunashirikiana kwanza na hivyo vijiji, lakini hivi vijiji vinapata 70% ya hiyo fedha ya CSR na 30% na kwenda kwenye vijiji vingine ambavyo viko nje kati ya hivyo vijiji 11. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa miaka miwili iliyoisha mpaka mwaka huu tunatekeleza miradi katika vijiji karibu 88, na miradi hiyo inagharimu takriban bilioni 7 na milioni 300, na inatekelezwa kwenye hizo sekta tofauti tofauti ambazo nimezizungumza. Niseme kwa kiasi kikubwa sana tunaona pia uboreshaji wa huduma kwenye jamii. Kwa mfano ukipita kwenye shule ambazo zinazunguka mgodi mnaweza mkaona shule ni bora sana. Tunashuhudia pia hata ongezeko la ufaulu kwenye shule ambazo zinapatikana kwenye vijiji vinavyozunguka mgodi.